Msikilizaji, na wewe karibu sana katika majadiliano hayo, lakini pia karibu sana katika tafsiri hii au darsa hili ambalo tutaweza kuangalia kiundani zaidi nini kipo katika kitabu hiki cha Ujumbe kwa Wagonjwa. Lakini kabla tusongee mbele au kuweza kuenda mbali, msikilizaji, natumai una ari ya kuweza kutambua nini hasa maana ya kitabu hiki au maana ya maneno haya ya Ujumbe kwa Wagonjwa. Sheikh Yusuf, kumtoa taka za masikio msikilizaji au kumweka wazi msikilizaji nini hasa maana ya Ujumbe kwa Wagonjwa.
Asante sana ndugu mtangazaji. Maana ya kitabu hiki Ujumbe kwa Wagonjwa, Sheikh Said Nursi anatupa suluhisho la hali halisi ngumu inayomfikia mwanadamu. Mwanadamu hufikwa na matatizo, mojawapo likiwa tatizo la ugonjwa. Na kwa kweli mwanadamu ana hali mbili, ya raha na tabu. Hivyo hivyo vitu viwili vingine unaweza kuvihesabu mpaka mwisho wake, lakini tunazungumzia ugonjwa. Sheikh Said Nursi ameona kuwa jambo hili ni la kawaida, tunalo na linaleta usumbufu katika mawazo ya watu. Anachofanya ni kuonyesha hekima ya magonjwa, faida ya magonjwa upande wa pili, na namna ya kuyapokea kwa faida na kwa manufaa. Magonjwa yakiwa yanapokelewa kwa hekima zake, faida zake na kujulikana, basi mwanadamu ataona kuwa kuna urahisi na kuna manufaa katika haya maradhi. Lakini kwa haraka haraka tunasema kuwa akifikia kujua hizo hekima, basi atapoa moyo wake, atapona. Na kwa hivyo haiangaliwi kwa maana ya dawa kama vile sindano, vidonge, lakini kwa maana halisi ya kwenda kwa mfasiria msomaji au msikilizaji, kwa yule ambaye anasikiliza, nini hekima iliyoko katika maradhi, moyo wake utapokea vizuri. Na kwa hivyo kwa maana hiyo ndio maana ya tiba hasa. Na kuna dawa nyingi kama zitakavyoelezwa, na zote zinaenda katika tiba halisi, namna ya kupokea jambo hili kwa faida na kwa manufaa, kwa uelewa kabisa. Kwa ufupi ningesema hivi, na mengine yanaweza yakafafanuliwa kidogo kidogo wakati tukiziendea hizo dawa.